Geukia kidogo.
Niko fresh, uko poa kaka?
Wewe mshabiki wa timu gani bwana?
Mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki.
Young Africa.
Japo sijavaa jezi lakini mimi ni mwana Yanga kabisa.
Kwenye mchezo wa leo hatujafanikiwa kushuhudia nani ameibuka kama bingwa wa mchezo wa siku ya leo, mchezaji bora, kinara. Kwa upande wako ungepewa nafasi ya kumpa mchezaji wa Young African ubora leo, ungemwachia tuzo nani?
Duke Abuya.
Duke Abuya.
Yeah.
Kwa nini?
Amecheza vizuri sana, amenifurahisha.
Na amewafungulia njia ya magoli.
Funga goli na ametoa assist. Kwa hiyo yule anafaa kuwa man of the match. Lakini kwa performance nimefurahishwa na performance ya Chama na Maxi Mpia Nzengeli walipoingia wamecheza vizuri sana. Ila tu mimi nina ombi moja kwa viongozi wetu. Nilikuwa nawaomba wamchezeshe yule Ikangalombo, wasimuweke ndani tu kama vile mwali. Tunaomba watuoneshe tumuone uwanjani, wasiongee.
Subiria dabi.
Hawezi kusubiria dabi bila kucheza mechi yoyote, huwezi ukawa fit. Ili awe fit anatakiwa acheze. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba viongozi kama wanatusikia, wamlete uwanjani tumuone, tuone na performance yake iko vipi. Au kama tumepigwa basi watuambie moja kwamba tumepigwa tujue. Lakini sisi tunavyomuona na tulivyofuatilia kule kwao alivyokuwa anacheza ni mchezaji mzuri. Kwa nini wanamweka nje ndani? Kwa maneno viongozi ni kama vile kuna vitu haviko sawa. Watuambie basi, asije akaa kama yale ya Baleke wanatupa wasiwasi sasa. Kwa sababu Baleke kaja hapa kacheza si mechi mbili akapotea mazima. Hatujajua sababu nini, hatujaona tatizo liko wapi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba viongozi kama wanatusikia, wanatuelewa, sisi tunamwamini engineer ni mwelewa na ni msikivu. Amweke uwanjani tumuone anacheza yule kijana, tumuone naye performance yake iko vipi.
Okay.
Swa sana na Dube, Mzize wanacheza vizuri.
Mtani wako Simba Sports Club kesho watakuwa uwanjani.
Mimi yule namuombea lolote limkute. Kwa sababu adui unaambiwa muombee njaa. Mimi yule lolote limkute.
Kila la heri kaka.
Asante.
Asante sana. Mshabiki wa Yanga.
Mimi mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Mchezo umekamilika bwana na mnaondoka na magoli 5 na pointi 3 kibindoni. Nini ambacho kimewafanya mchezo wa leo mkaweza kuwin kwa dakika zote 90?
Kwa nafsi yangu mimi nilikuwa naona mchezo mgumu, lakini emergency wao walikuwa wamekuja kwa mwindo wa kuzuia, lakini mwisho wa siku walipofungwa goli moja wakafungukwa. Ndio Yanga ukifunguka magoli ndio unapigwa mengi. Watu wengi wamepigwa magoli 6, wamepigwa magoli 4. Unaona tulipotoka timu tuliyofunga magoli machache ni Singida Black Stars, tulitoka nayo 2-1, lakini wengine wote tulipiga 4 mpaka 6. Sio ni jambo la kigeni kwetu, ni jambo la kawaida kwetu, tulishazoea kufunga magoli mengi tangu aondoke kocha wetu yule Agusa achia twende kwao, tumeendeleza mwendo ni ule ule.
Mashujaa walikwama wapi?
Mashujaa nadhani pale walipopigwa ile goli moja wakapaniki wakafunguka, ndio wamejiroga hapo hapo. Yeah.
Okay, kuelekea mchezo wa tarehe 8 hii inatoa tafsiri gani kwa wapinzani wenu?
Huo mchezo wa tarehe 8 ndio utaamua ubingwa ni nani. Hapo ndio ubingwa utaamua ni hapo. Tunaanza na mchezo wa kesho. Mchezo wa kesho ndio utaamua ubingwa uko wapi.
Wewe unatarajia nini kwenye mchezo wa kesho?
Mchezo wa kesho tutaombea hata draw au afe Simba.
Wewe unatarajia nini?
Kwa kesho.
Ukiachana na ushabiki kiufundi.
Kwa kesho. Aidha ni mchezo ni mgumu wa kesho. Ni mchezo ni mgumu, Azam hawezi kukubali tena apigwe mara ya pili. Mchezo ni mgumu. Anaweza akapigwa Simba au tusare.
Kwa tusubirie kesho.
Tusubirie kesho, matokeo ya kesho na tarehe 8. Hapo ndo ataonekana bingwa ni nani.
Asante sana.
Yeah.